Habari za saizi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Taifa School Bus. Naitwa Bingwa Mtetezi. Leo ni tarehe 31 mwezi Machi, ni mwisho wa mwezi wa Machi. Kesho tunaingia siku ya kwanza kabisa katika mwezi wa nne. Tunapenda kusema kwamba ni siku ya wajinga duniani, lakini usiwe mjinga kwa kutonawa mikono na sabuni au kwa kutoacha kutumia sanitizer, labda ukaambiwa corona imeondoka. Leo tumepata taarifa kutoka kwa waziri wa afya kwamba amefariki mtu mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaona issue iko serious. Kwa hiyo tujitahidi jamani, tunawe mikono na sabuni au tutumie sanitizer. Don't forget to dab unavo sneeze na don't forget kucover mdomo wako unavokohoa. Naomba nimshukuru kwa nafasi ya kipekee kwa sapoti ambayo ananipa Caesarea, wanapenda kumuita CPJ, Caesarea Paul James Swear. I say asante sana, shukrani kwa msaada wako katika Taifa School Bus. Tunasema asante na Mwenyezi Mungu akubariki. Wewe ni mshikaji wa ukweli. Boom. Sasa twende tuongelee kipengele chetu cha leo. Leo tutazungumzia mean by assumed mean method, kwa sababu tumeshaangalia mean by direct mean method kwenye sehemu ya pili. Sehemu ya tatu tuangalie mean by assumed mean method. Mean by assumed mean method ni nini? Hii ni sehemu ya pili kama nilivyokuambia. The formula used itakuwa ni mean ambayo ni x bar sawa sawa na a plus summation ya f times d over n, whereby x bar ni nini? X bar ni actual mean na a ni assumed mean yenyewe. Kwamba hii mean unaiassume kwamba hii ni mean, alafu unaendelea kufanya swali lako. Hii hapa e ambayo ni kama ndo summation, sawa? Iliyokaa kama e ni summation, yani jumla. Jumla yani ni jumla ya f times d. Kwanza unaanza kuzidisha f na d, alafu baadaye unazijumlisha, alafu unaweka chini ya n. N ni nini? N ni total frequency, ni jumla ya frequency kama tulivyofanya kwenye mean by direct mean method. Na f, hii f unaiona ni frequency, d ni deviation. Hii deviation from where? Sisi ambacho tutakuwa tunakifanya, tunakuwa na assumed mean, alafu katika assumed mean tunatafuta deviation ya hii hapa d ni deviation. Sasa hii deviation tunaipataje? Deviation ina uhusiano mkubwa na assumed mean. Uhusiano huu upo hivi. Tunakuwa na class mark. Mfano tuna class mark katika table yetu ile, kwenye frequency distribution table. Ile class mark inakuwa ni x. Hii assumed mean kwa sababu tumeiassume inakuwa ni value fulani constant. Kwa hiyo chukua zile class mark, toa assumed mean a. Sawa, unaweza ukawa na class mark 10, ikafata 20, ikafata 30, ikafata 40, lakini assumed mean yako labda ikawa ni 15. Sawa. Kwa hiyo unachokifanya unachukua tu 10 kutoa 15 unapata deviation d, yani kwamba hii class mark imedeviate kwa ngapi kutoka kwenye assumed mean. Ndicho ambacho tunakiangalia, ndio maana hii tunaita deviation. Kwa mfano ukichukua 10 kutoka 15 unapata negative 5. Aha, kwa hiyo maana yake hii class mark ya 10 imedeviate from A kwa negative 5. Kwa ukichukua pia 30 kama class mark ukatoa na 15 unakuja kupata ni 15. Kwa hiyo hii class mark ya 30 imedeviate kutoka kwenye A ambayo ni assumed mean kwa 15. Kwa deviation inajaribu kutuonyesha ni kiasi gani class mark imedeviate kutoka kwenye assumed mean. Ndio maana ya ED ambayo tunaita deviation. Yeah, yani kudeviate ni kutoka nje ya mstari. Umeona? Tunakuwa na mstari wetu huu hapa ambao tumesema ni 15. Tunaangalia je, hizi namba zingine hizi class marks zimetoka vipi nje ya mstari? Kwa hiyo tunaikuta labda hiyo 10 imetoka nje ya mstari kwa negative 5. Tunaenda labda 30 tunakuta tumetoka nje ya mstari kwa 15. Kwa hiyo hivyo, hiyo ndo maana ya deviation. Imetoka kiasi gani nje ya mstari? Mstari wenyewe ni assumed mean. Yeah, ndio mstari. Kwa hiyo hebu tuangalie maswali mbali nani, tuangalie sio maswali, tuangalie namna ambavyo tuna improve hii equation ya assumed mean kuwa hivi.
By the way, hii equation ya hii formula ambayo iko hapa imetoka kwenye direct mean method. Kwa hiyo tutaifanya kwa kutumia direct mean method mpaka tufike hapa. Ni kutahadharishe tu, katika masomo yako huambiwi uprove kwamba ifike hapa, unatakiwa uijue tu, lakini nitakuonyesha kwa sababu it's not complicated. Nitakuonyesha namna ilivyofika hapa mpaka ikapatikana A. Sasa hii nimeandika proof from mean x bar sawa sawa, hii ni direct mean method, summation ya f times x. Kumbuka x ni class mark, n ni total frequency. Hii nitaita equation 1. Nitasema put x minus a is equal to d. Kumbuka nimekuambia x ni class mark. Ehe, x inabidi niseme hapa x ni class mark, where x is equal to class mark. Umeona bwana? Kwa hiyo x ni class mark, a ni assumed mean, d ni deviation. Sasa hii x unayoiona hapa ndio hii x ambayo iko hapa. Kwa nita make subject x ibaki peke yake ili niingize hapa. Kwa hiyo itakuwa ni x is equal to a ikienda huko inakuwa positive, inakuwa ni a plus d. Hii nitaita equation ya pili. Kwa hiyo nitasemaje? Nitakachofanya nitaichukua hii nitaidumbukiza humu. Yaani hapa kwenye value ya x. Kwa hiyo nitasema put 2 equation 2 hii hapa into 1, into equation 1. Kwa hiyo nitaichukua hii nitaidumbukiza hapa. Kwa hiyo nitasema thus, kwa hiyo itakuwa x bar ambayo ni mean sawa sawa na summation ya f. F x ni nini? X nimekuambia ni a times d. Kumbuka a tumesema ni value ambayo itakuwa ni constant kwa sababu ni assumed mean. Sawa? Ehe. D deviation maana yake inatofautiana, ina vary. Sawa? Kwa hiyo hapa tutagawanya kwa n. Umeona? Kwa hiyo kilichofanyika ni x bar ambayo ni mean sawa sawa na summation ya f, f ambayo ni e x, x imekuwa ni a plus d, a plus d tumeifungia bracket, tutaifungua by the way, over n. Kwa hiyo tumepata hiki kitu. Tuendelee, tunasema x bar is equal to summation f, ufungue hapa, f times a inakuwa ni f times a over n, si ndio? Aya, na hapa plus okay, ngoja niifanye tu moja kwa moja. Hii nifute. Kwa hiyo inakuwa summation ya f times a plus summation ya f sasa hivi times d ambayo ni deviation over n. Hebu iseparate kwa sababu hapo tunaweza tukaseparate. Kwa hiyo itakuwa ni summation ya f times a over n plus hapa ni summation ya f times d over n. Sasa ukumbuke kwamba a ni constant, na nikwambie kwenye summation hii ukiona kama kuna summation hapa alafu hapa pana kitu ambacho ni variable, usikitoe nje, sawa? Maana ya kuwa variable maanake kina vary, kinabadilika. F frequency inabadilika. Nadhani ukiangalia kule kwenye frequency distribution table utaziona frequencies zinabadilika, hazifanani. Lakini a assumed mean, nimekwambia assumed mean itakuwa ni constant, hutoibadilisha. Kwa hiyo hii a inaweza kutoka chini ya hii summation. Hata ukiuliza wenzako wa form 5 na form 6 kwenye ile integral sign ambayo nilikwambia inakuwa ni sawa sana hii summation, value yoyote ambayo ni constant inaweza ikatoka nje ya integral sign. The same thing will apply here, kwamba kama kitu chochote ambacho kitakaa mbele ya hii summation sign kitakuwa ni variable, hakitoruhusiwa kurudi nyuma hapa, ila ikiwa ni value constant itaruhusiwa kurudi nyuma. Kwa hiyo hii inaichukua a inairudisha hapa, kwa hiyo itakuwa ni x bar sawa sawa na summation ni a, nitasema a itakuwa imerudi nyuma, summation ya f over n plus, hapa inakuwaje? Hapa inakuwa ni summation ya f. F kumbuka ni frequency, ina vary. D ni deviation na yenyewe ina vary. Deviation haipo constant. Kuna muda hapa tuliona negative 5, negative tukaona 10, kwa hiyo na yenyewe ina vary. Kwa hiyo hairuhusiwi kutoka nyuma ya hii summation sign. Kwa hiyo tutaiwekea over n. Sasa basi nikukumbushe a times Maanake hapa ni a times summation ya f over n. Kumbuka summation ya f ni sawasawa na n na hii n ni sawasawa na summation ya f. Kwa hiyo ndakuja tu hapa nitasema x bar sawasawa na a times summation ya f over n, nitasema plus summation ya fd over n. Haya, twende hii summation ya f. But si tunajua hii n ni total frequency, tumesema tangia huku tumesema n ni total frequency na total frequency ndio hii. Kwa hiyo nitaiweka hapa. Kwa itakuwa x bar sawa sawa na a times summation ya f over summation ya f. Yani nitatoa hii n nitaweka summation ya f plus summation ya f times d over n. Kwa hiyo hii hapa na hii zitaisha, itabaki x bar sawa sawa na assumed mean plus summation ya f times d over n. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa sasa mean yetu by assumed mean method ni formula ni hii kwamba ni assumed mean plus summation ya product ya f times d over n, kitu ambacho tulikiona hapa tumepewa ndio hiki hapa kwamba mean is equal to x bar is equal to a assumed mean plus summation ya f times d over n. Kwa hiyo hii ndo formula yetu hapa ya. Kwa hiyo hence proved, tumeiprove kwamba hiyo formula iko vipi. Nimefanya hivi makusudi ili ujue hata unapofanya swali lako unakuwa una deal na kitu cha namna gani. Kwa hiyo tulisolve hili swali example 5 kwa sababu last time tuliishia example 4. Inasema example 5, from the following distribution table, ngoja niongeze neno hapa table, si ndio? Anasema hii hapa imetoa x 121, 130, 139, 148. Hebu tuangalie kama hizi ni class mark au nini. Hii na hii zimepishana 9 na hapa 9. Hii ni class mark. Kwa sababu ukiziangalia zote zimepishana 9 9. Kwa hiyo ina class mark, F ni frequency. Tumeona frequency zina vary, ndio maana frequency hazikuruhusiwa kutoka nyuma ya summation sign. Anasema find mean by assumed mean method, by direct mean method. Kwa hiyo tutafute mean kwa kutumia assumed mean na direct mean method. Nikukumbushe tu kwamba, yani nikwambie kitu kwamba ukitafuta mean kwa assumed mean method, jibu utakalolipata huwa linaendana kabisa na mean by direct mean method. Kwa ile uliojifunza, ile njia uliojifunza ya kutafuta mean kwenye njia ya kwanza ile ya direct mean method, yale majibu uliyoyapata unaweza pia ukafanya kwa kutumia mean by assumed mean method ukapata jibu lile lile almost. Yeah. Kwa hiyo tulifanya hili swali alafu tuone inakuwaje. Tulifanya swali letu example 5 ambalo ni ile pale nasema from the following distribution table, ametoa class mark na nani. Kwa hiyo tuiweke table yetu kama hivi imesimama. Hii marker pen imeisha. Tuweke hapa, tutasema hapa ni class mark ambayo ni x ameiweka, alafu ametupa hapa frequency, na kwa sababu amesema by assumed mean method, basi tutakuwa na ile kwamba d ambayo ni deviation ambayo ni x minus a tutakuwa nayo, alafu pia tutakuwa na f times d kwa sababu tutatumia assumed mean method, alafu pia kwa direct mean method tutakuwa na f times x, kwa itakuwa ni f times x. F ni frequency, x class mark. Haya, twende. X ni nini? X pale 121. Haya, inayofuata 130, naongeza 9 inakuwa 139. Hapa inakuwa 148. Ehe, alafu 157, alafu 157, alafu 166. Unaona? Alafu 175, 175. Kwa hiyo hapo hebu ngoja niweke 175. Kwa hiyo frequency ni 3, 8, 11, 16, 20, alafu 25, 31. Hii ndio frequency. Sasa D ni nini? Kwa mfano hapa D ili tuipate tunahitaji kujua kwanza assumed mean ni ipi. Katika hizi class mark moja wapo itakuwa ni assumed mean. Kwa sababu gani? Kwa nini tunaichukua class mark kwamba ni assumed mean? Angalia hapa. Hii ni class mark na hii lazima iwe ni class mark kwa sababu unatoa maembe matatu na una maembe mawili. Huwezi ukatoa maembe matatu na chungwa moja alafu ukaniambia yamebaki maembe mawili. Lazima utoe vitu vinavyofanana. Kwa hiyo hii ni class mark na hii ni class mark. Lakini hii class mark unaichagua namba fulani ambayo itakuwa constant ndo A. Na nakushauri hiyo namba ichague iwe katikati ya namba zote. Kwa mfano hizi namba ziko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya katikati ni 1, 2, 3, 4. Ehe, unaweza kaichagua hii 148 kama ndo class mark, ndo assumed mean. Hii ndo utaichagua kama assumed mean. Kwa assumed mean yetu hapa itakuwa ni 148. Kwa hiyo itakuwa hapa ni x kutoa 148. Sasa ngoja nichukue calculator ili nitoe majibu deviation hapo ni ngapi. Sasa calculator yangu naandika alpha x kutoa 148, calculate. Hapo 121 imetoa negative 27. Kwa hiyo inachojaribu kusema kwamba hii class mark ya 121 ambayo tukiiweka hapa kwenye x imedeviate kutoka kwenye 148 kwa negative 27. Tutakuja 130, calculate 130 imeandika negative 18. Hapa 130, calculate 139 itaandika negative 9. Hapa 148, kwa hiyo itakuwa 148 kutoa 148 itakuwa 0. Kwa hiyo kwenye assumed mean ulipoichagua hapa jibu lake linakuwa ni 0 kwa sababu inakuwa 148 toa 148, yani limedeviate kwa zero deviation. Tuje ni 27. Kwa umeona? Kwa hiyo hii D ndo deviation, ehe, kwamba namna hizi namba zilivyo deviate kutoka kwenye hii hapa. Namna hii 121 ilivyo deviate kutoka kwenye 148 imedeviate kwa negative 27. 130 kutoka kwenye 148 imedeviate kwa 18. 148, 139 kutoka kwenye 148 imedeviate kwa negative 9. 148 katika 148 imedeviate kwa 0 deviation. Sawa. 157 kutoka 148 imedeviate kwa 9 deviation. 166 alkadhalika na 175 imedeviate kwa 27. Kwa tuchukue F tuzidishe na D. Kwa hiyo inakuwa ni alpha x times y. I. Ya, sasa tutafute F times D. Hii hapa F times D. Hapa ni negative 81, hapa ni negative 144, yani hii na hii na hii na hii inakuwa negative 99, hii na hii 0, hii na hii 180, hii na hii ni 25 mara 18 ni 450. 31 mara 27, 31 mara 27, 837. Sasa hizi tuzijumlishe, tunapata ngapi? Kwa ukijumlisha zote hizi, hii jumlisha hii jumlisha hii unapata 1143. Sasa twende tujumlishe hii summation ya f of x. Yeah. Alafu tukishapata tutafute mean na d. Hebu nitafute f na x, f na x, e na e. Kwa hiyo 363, si ndio? F na x, e na e 130 kwa 8. Kwa hapo unapata 54, 25. Nitapata kwanza nijumlishe frequency. Frequency hii. Hii frequency n ni sawa na ngapi? Nizijumlishe zote. Itakuwa 3 jumlisha 8 jumlisha 11 jumlisha 16 jumlisha 20 jumlisha 25 jumlisha 31 1 1 4. 3 jumlisha 8. Ngoja nihakikishe kwa 31 jumlisha 25 jumlisha 20, najumlisha juu kwenda chini, Plus 16 plus 11 plus 8 plus 3 ya 114 na hii hapa sasa. Summation ya f times x is equal to, aya, kwa hiyo itakuwa ni 363 kujumlisha 10 40 kujumlisha 15 29 kujumlisha 23 68 kujumlisha 31 40 kujumlisha 41 50 kujumlisha 54 25, imepatikana 18,015 ndio iliyopatikana. Kwa hiyo nijumlishe tena kutoka juu kwenda chini niangalie kama nimepatia. Kwa ni 54 25 kujumlisha 41 50 kujumlisha 31 40 kujumlisha 23 68 kujumlisha 15. Inatoa hiyo hiyo. Sasa basi kutoka hapa ndipo ninapoweza kucalculate mean kwa kutumia assumed mean method na direct mean method. Tukishapata tutafute mean. Sasa tuanze kutafuta mean by assumed mean method. Taandika hapa by assumed mean method. Formula tunaijua, tunasema from mean ni sana a plus summation ya f times d over n. Tunaijua kwamba x bar is equal to nini? A yetu hapa tulisema ni 148, 148 plus summation ya fd ni 1143, 1143 gawanya kwa n, n ni 114. Yeah, inakuwa x bar is equal to, tugawanye pale, inakuwa ni 148 plus 10.03. Kwa hiyo inakuja kutoa mwisho wa siku ni 158.03. Kwa hiyo hii ndio mean by assumed mean method. Tuingie ile mean by direct mean method kwa sababu majibu inabidi yafanane. By direct mean method. Yeah. Tunasema from x bar is equal to summation ya f of x over n. Summation ya f of x ni hapa 18 0 15 over n ni 114. Aya, kwa hiyo nitasema pale 18 0 15 gawanya kwa 114. 158.03. Twende example 6, bado tupo kwenye assumed mean. Roman 1 inasema using an assumed mean of 10, calculate the actual mean of the numbers below. Ametoa 4, 24, 17, 25, 19, 27, 18, 6, 10. Kwa unaona kabisa hapa amekupa assumed mean ni 10. Ni 10 ni moja kati ya hizi namba ambazo ziko hapa. Kwa hiyo ameisha iselect kabisa assumed mean, si ndio? Sasa wewe inabidi utafute kwa kutumia assumed mean formula. Swala la pili nasema using assuming mean formula to find mean of the following data. Ametoa 30, 46 hizo. Na kila namba hapa inaonekana imetokea mara moja moja kama ilivyo hapo juu. Sasa tufanye swali. Nitasema from assumed mean inasemaje? Inasema x bar inasema a plus summation ya f times d over n. Aha. Je, f manake nini? F manake ni frequency, kwamba hizi namba zimetokea mara ngapi ngapi. Tuziangalie hizi namba zimetokea mara ngapi ngapi. Twende. Kwa hiyo hapa nitaandika hivi. Nitaweka hapa, nitasema labda hii ni x. Umeona? Ambazo ni value namba zile, alafu hapa nitaweka ni frequency, si ndio? Aya, tuanze kwanza hapa. Namba iko 24, iko 4, iko 17, iko ngapi tena? 17, 14, 25, 14, 25, Twende chini zaidi, alafu 19, alafu 27 tena, alafu 18, alafu 6, alafu 10. Umeona eh? Yeah, iko hivi kwamba ni 24, 4, 17, 14, 25, 19, 27, 18, 6, 10. Frequency hizi zote zimetokea mara moja moja hizi. Kwa kama hizi zote zimetokea mara moja moja, hatuna haja ya kuziandika. Hii frequency unaiondoa, huna haja nayo. Kwa hiyo hata kama hivi sina haja nayo, hata kwenye formula itaondoka kwa sababu hii thamani yake ni moja. Utaiondoa hapa, itabaki d. Kwa hiyo itakuwa ni summation ya d. Kwa sababu hiyo ni moja. Moja mara d ni d ile ile, ndio maana nimefuta. Kwa hiyo hapa sasa tutakuwa na d. D ni deviation. Deviation ni nini? Tumesema deviation ni x kutoa a. Kumbuka a yetu hapa tumepewa kwamba ni 10 katika swali letu. Amesema hapo using an assuming mean of 10. Aha, kwa hiyo tutaziangalia hizi namba zina deviate vipi kutoka kwenye 10. Kwa hiyo hii ni x itakaa hapa. Kwa hiyo itakuwa ni 24 kutoa 10. 24 kutoa 10 inabaki 14. 4 kutoa 10 inabaki negative 6. 17 toa 10 inabaki 7. 14 toa 10 inabaki 4. 25 toa 10 15. 19 toa 10 inabaki 9. 27 toa 10 inabaki 17. 18 toa 10 inabaki 8. 6 toa 10 inabaki negative 4. 10 toa 10 0. Nilikwambia pale kwenye assumed mean value ambayo hapa ni 10 lazima iwe ni 0 kwa sababu hatuna deviation katika hilo eneo. Sasa tuzidishe sasa. Okay, hatuwezi kuzidisha hapa. Ni kuzijumlisha d kwa sababu hii maana yake ni summation ya d. Kwa hiyo hizi d zote tuzijumlishe. Kwa hiyo tunapozijumlisha d tutaandika hapa summation ya deviation ni ngapi? Kwa hiyo tutaweka jibu. Ngoja nitumie calculator. Kwa hiyo tukizijumlisha hizi zote tunakuja kupata 74. Haya sasa, nini ambacho kinafuata hapo? Hapo hamna kingine. Labda summation ya n, summation yake kwamba hizi namba ziko ngapi? Sasa n summation yake labda hapa ndo tunaweza tukaiweka ile frequency, lakini japo pia itakuwa haina maana. Itakuwa tu haina maana kwa sababu hapa ni frequency itakuwa 1 1 1 1 1 1 1 1 1 1. Hizi moja uzijumlishe 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kwa hiyo n hapa ni 10. Kwa hiyo n ni, kwa hiyo hapa n ni 10. Kwa hiyo tutafute mean by assumed mean formula. Kwa hiyo nitasema mean is equal to assumed mean. Assumed mean alitupa ni 10 plus hii summation ya d, summation ya d ni 74 over n, n ni 10. Kwa hiyo itakuwa ni 10 plus 7.4. Kwa hiyo ni 17.4. Kwa hiyo by hiyo assumed mean formula jibu ni hilo. Tuangalie ili swala la pili. Use assuming mean formula to find the mean of the following data. Tunaweza tukatumia table hii au tukachora nyingine. Kwa ili kusave time tutumie hii table. Tuandike pale 30, 46, umeona 35. Yeah, kwa 30, 46, 37, 40, 54, 56, 37, 50, 24, 35. Kwa hiyo hapa sasa naweza mimi nikaichagua hapa. Hizi namba ziko 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kwa hiyo na yenyewe n itakuwa total hapa ni 10 kama mwanzo kule. N ni 10. Kwa kama hivyo ndivyo tuangalie deviation ni ngapi. Kwa hiyo 10 labda namba ya 5 au ya 6, 1 na itafuta kama ndo assumed mean. 1 2 3 4 5. Naweza kusema hii hapa ndio itakuwa assumed mean. Kwa hiyo nitaandika hapa 56. Kwa hiyo itakuwa 30 kutoa 56 inakuwa negative 26. 46 kutoa 56 inakuwa negative 10. 37 kutoa 56 negative 19.
56. Sasa hii ndio assumed mean 56 kutoa 56 0. Sasa hizi value zote nazijumlisha. Jumlisha A A hapa ni sawa. Kwa hiyo hizi value zote nikizijumlisha nakuja kupata kwamba ni negative 151 ndio niliyoipata, negative 151. Kwa hiyo niende sasa nafanya hili swala kipengele cha pili kwamba by assumed mean method inakuwa ni x bar is equal to a plus summation ya d over n. Nimetoa f kwa sababu zote frequency yake ni moja. Kwa a yetu niliyoichagua hapa nilichagua ni 56 ku plus summation ya d imekuwa negative 151, ni negative 151 gawanya kwa 10. Hapa inakuwa ni 56, hapa inakuwa negative 15.1. Kwa hiyo inakuwa ni 56 kutoa 15.1 inakuwa ni 40.9. Kwa assumed mean hapo ni 40.9. Ehe, na swali letu linakuwa limeishia hapo. Hapo unaweza ukaichagua namba yoyote ambayo unataka iwe kama assumed mean, lakini mimi napendaga kuchagua namba ya katikati. Ni vizuri, wanashauri hivyo hata kwenye unavyofanya maswali ni vizuri ukachagua namba ya katikati. Tuingie example 7, anasema find the actual mean of the frequency distribution table below, ambayo ni hii, using an assumed mean of 40. Kwa hiyo tumia assumed mean of 40 ndio anayoitaka. Kumbuka assumed mean ni class mark. Kwa hiyo kama umepewa class, basi inabidi utafute class mark ya hizi klasi zote. Utakapoiona 40 basi ndio itaiassume kama ni assumed mean. Sasa assumed mean formula inasemaje? Nitasema solution, alafu nitasema given. Tumepewa hizi data, nitazichora baadaye, lakini nitasema from assumed mean formula inasema mean is equal to a plus summation ya f times d over n. Kwa hapa mimi natakiwa nitafute deviation where d ni x kutoa a. Kwa hiyo lazima niwe na class mark. Assumed mean nimepewa a ambayo ni 40. Nimepewa 40. N ni total frequency, nitazitafuta hapa. Kwa hiyo ngoja nichore table ndio nitajua. Kwa hiyo table yangu nitaichora kama ifuatavyo. Kwa hiyo nitasema ni x class mark, alafu hapa nitaweka frequency. No, nitaanza kwanza na hizi class. Nimekosea. Nitaanza kwanza na hizi class. Class inasemaje? Sifuri, no, hapa nitaandika class. Hapa nitaandika f kama frequency. Alafu class ni 0 mpaka 10, alafu 10 mpaka 20, alafu 20 mpaka 30, alafu 30 mpaka 40. Ngoja niandike vizuri. 30 mpaka 40. Chapwala. Frequency ni ngapi? Frequency 4, 9, 5, 5 na hapa 2. Kwa hiyo ninachokifanya tu kwamba hii tunaiandika kwamba ni frequency distribution. Frequency distribution. Haya. Kwa hiyo hapa ninachotakiwa mimi cha kwanza sasa hivi nitafute class mark. Kwa hiyo nitaandika x kama class mark. Class mark tunajua ni lower class limit kujumlisha upper class limit gawanya kwa 2. Hii jumlisha hii 10 gawanya kwa 2 5. Hii jumlisha hii 30 gawanya kwa 2 15. Hizi zimepishana 10 na hii imepishana 10. Kwa hiyo ya chini yake itakuwa tu imepishana 10. Jumlisha 10 hapa itakuwa 25, jumlisha 10 35. Ehe. Kwamba kama ukichukua hii jumlisha hii kugawanya kwa 2 utapata 35, ukichukua hii jumlisha hii gawanya kwa 2 unapata 25. Kwa ili usipate tabu ya kujumlisha na kugawanya, ukishapata mbili za kwanza tu unaangalia zimepishana kwa ngapi 10, na hizi zimepishana kwa ngapi 10 10. Basi unazichukua. Kwa hiyo hapa tuangalie total frequency itakuwa ngapi, kwa sababu tunahitaji n huku. Kwa hiyo n itakuwa sawa na ngapi? Haya, kwa hiyo hii na hii 13, 18, 20, kwa hiyo inakuwa 20. Hii na hii 7, 16, 20. Kingine kinachotakiwa ni F times D. F times D. Kwa hiyo kwanza D inabidi nitafute D kwanza. D ni sawa sana X kutoa A. Haya. X kutoa A. X yetu ni nini? X yetu ni hizi class mark ambazo zina vary, zinatofautiana 5, 15, 25 mpaka A. A inabidi tuichague. Kwa mfano A tunaweza tukaichagua kwamba ni hapa 15. Kwa hapa A itakuwa 15. Kwa hiyo itakuwa 5 kutoa 15 inakuwa negative 10. 15 kutoa 15 0. 25 kutoa 15 10. Hapa x itakuwa ni 35 kutoa 15 ambayo inakuwa ni 20. Kwa hiyo ninachukua f nitazidisha na d. Kwa hiyo f times d. Nitaweka hapo f times d. Kwa hiyo 5 mara hii hapa, no, f ni hii hapa. F times d 4 mara negative 10 negative 40. 9 mara 0 ni 0. 5 mara 10 50. 2 mara 20 40. Kwa 2 mara 20 40, 5 mara 10 50, 9 mara 0 0, 4 mara negative 10 negative 40. Kwa hiyo hapa inakuwa ni summation ya f times d ni ngapi? Hii na hii ni 10 positive, jumlisha hii 50. Yeah, kwa hiyo itakuwa summation ya f times d ni 50. Kwa hiyo naweza nikatafuta hiyo assumed mean ni ngapi. Kwa hiyo nitasema from hapa itakuwa x bar sana a plus summation ya f times d over n. Kwa a ni ngapi? Assumed mean ilikuwa ni 15 plus summation ya FD ni 50 gawanya kwa 20. Kwa hiyo itakuwaje? Itakuwa ni 15 kujumlisha 15 kujumlisha 50 gawanya 50 gawanya kwa 20, 2.5 jumlisha hapa inapatikana 17.5. Ya, inapatikana kwamba assumed mean ni 17.5. Kwa hiyo hili swali linafanyika kama hivyo. Tuandike swali. Tuingie example 8 kwenye assumed mean method. Anasema find the mean length of the sample from the frequency distribution of length of sample of 100 nails measured to nearest 0.1 millimeter as shown. Hapo niandika as shown. Ametoa class interval, ametoa frequency, ametoa hizo length yeah, 4.0 mpaka 4.2 na frequency zake. Swali linajaribu kusema kwamba tafuta mean length, anataka mean length of the sample. Hizi length hizi ni sample length za misumari ambayo inatengenezwa kiwandani. Imechukuliwa misumari 100. Ehe, kama samples. Unajua kiwandani wakishatengeneza wanachukua sample mbalimbali ili kuangalia kwamba je, misumari yao ile iko inaendana na standards. Kwa mfano, je, inaendana na standards za TBS? Kwa hiyo lazima sample fulani ichukuliwe. Kwa hiyo baada ya kutengeneza misumari mingi, let's say tani moja, wakachukua misumari 100 randomly.
Umeona? Na baada ya kuichukua ndo wakapima length zake, labda length kutoka 4.0 mm mpaka 4.2 mm ilipatikana misumari minne. Haya, labda length kutoka 4.9 mpaka 5.1 ilipatikana misumari 20. Length kutoka 5.8 mpaka 6.0 ilipatikana misumari miwili. Kwa hiyo inategemea wao katika hii class walioiandaa ni ipi ndo ina range na kile ambacho wanatakiwa produce. Labda wanachotakiwa wao wa produce ni 5.2 mpaka 5.4. Kama wao wana produce misumari yenye length 5.2 mm na 5.4 mm, wao wana produce misumari yenye length 5.2 mpaka 5.4 mm, basi hizi huku juu hizi haziwafai na hizi huku chini haziwafai, zinazowafaa ni hizi hapa. Kwa hiyo alichokuwa anajaribu tu kusema, anasema find the mean length of the sample from the frequency distribution of length of sample of 100 nails, misumari 100, measured to the nearest 0.1 mm. Kwa nini anasema 0.1 mm? Maana yake 4.0 hapa inayofuata hapa ukiongeza 0.1 inakuwa ni 4.1. Kwa hiyo umeona inafuata 4.2, 4.3, 4.4, 4.5. Kwa hiyo ndo maana hii 0.1 mm. Hiyo ndo maana yake kuu. Kwa hiyo tutumie labda assumed mean method kulifanya hili swali tuone mean length of the sample itakuwa ni ngapi. Kwa hiyo nitasema solution given. Kabla ya given, mimi nasema mean by assumed mean itakuwa ni mean x bar ambayo sana na nini itakuwa ni a plus summation ya f times d over n. Sasa d ni nini? D ni x kutoa a. Kwa hiyo inabidi niwe na class mark, niwe na hiyo assumed mean. Kwa hiyo tuangalie kwanza, tuanze niandike hapa kwanza title, nitaandika frequency distribution table. Frequency distribution table nitaiandika, alafu hapa nitaandika class. Hapa nitaandika class, kwa hiyo itakuwa ni 4.0 mpaka 4.2. Haya, itakuwa ni 4.3 mpaka 4.5, itakuwa ni 4.6 mpaka 4.8, 4.9 mpaka 5.1, itakuwa ni 5.2 mpaka 5.4, alafu ni 5.5 mpaka 5.7, alafu 5.8 mpaka 6.0. Ya, kwa class ni hiyo. Frequency naandika tu F. Frequency inaonekana ni 4, kuna 9, kuna 13, kuna 20, kuna 34. Hii ni misumari, kuna misumari 18, kuna misumari miwili. Hii ndio frequency, lakini amekumbuka amekwambia jumla ya misumari ni 100. Hebu jaribu kuijumlisha hii kama inafika 100. N ziko ngapi? 4 na 9, 13, 26, 26 na hii 46, 46 na hii 80, 80 na hii 98, jumlisha 2 100. Ni kweli. Haya, sasa tutafute class mark kwa sababu tunahitaji class mark. Class mark. Kwa hiyo x ambayo ni class mark, na itabidi useme hapa kwamba x ni class mark. Yeah. Class mark hii jumlisha hii ni 8.2, gawanya kwa 2 ni 4.1. Aha, sawa. Hii jumlisha hii ni 8.8, gawanya kwa 2 ni 4.4. Hivyo ukigawanya unapata. Kwa hiyo hapa zinaonekana zimepishana ngapi? Hebu tuchukue 4.4 kutoa 4.1 inakuwa ni 3, 0.3. Kwa hiyo jumlisha 0.3 hapa. Hebu angalia kabla hujajumlisha 0.3, angalia hapa zimepishanaje? Zimepishana hivyo hivyo 0.3. Kwa hiyo jumlisha tu hapa inakuwa ni 4.7, 0.3 inakuwa ni 5.0, hapa inakuwa ni 5.3, 5.6 na hii ni 5.9. Yaani chukua hii jumlisha hii tuangalie kama Kigawanya tunapata 5.9, kwa 5.8 plus 6.0 gawanya kwa 2, yeah, ni 5.9. Kwa hiyo ni kweli. Ehe, sasa tuje hapa sasa hivi tutafute deviation D ambayo inasema x kutoa A. Deviation yetu mfano ni nini? Hapa tunaweza zipo ngapi hizi? 1 2 3 4 5 6 7. Moja, mimi naitafuta ile ya tatu kuingia ya 4 kama ya katikati. 1 2 3 4. Kwa hiyo hii hapa mimi ndio assumed mean yangu, nitaweka hapa toa 5, 5.0. Kwa hiyo hii x itatoa 5. Hizi nani zote zitakuwa toa 5. Alpha x kutoa 5. Calculate 4.1 inatoa negative 0.9. Tazi calculate zote 4.4 negative 0.6, calculate 4.7 negative 0.3, calculate 5.0 itakuwa 0, calculate 5.3 itakuwa ni 0.3, calculate 5.6 inakuwa ni 0.9. Sasa mimi ninachokijua nitakiwa nifanye F times D. Aya, nakuja hapa F times D, jibu ngapi? F times D jibu ngapi? F mara D, kwa hiyo nitafanya 4 mara hii hapa, kwa 4 mara 0.4 times negative 0.9 negative 3.6, 9 mara hii, 9 mara negative 0.6 negative 5.4, 13 mara 0.3, 13 mara negative 0.3 negative 3.9, 20 mara 0 ni 0, 34 mara 0.3 ni 10.2, 18 mara 0.6 ni 10.8, 2 mara 0.9 1.8. Kwa hiyo nimepata hizi, inabidi zote nizijumlishe hizi. Kwa hiyo nitafanya summation ya F times D ni ngapi? Sasa nazijumlisha kwamba hii jumlisha hii jumlisha hii jumlisha hii kwenda chini. Tunapata hapa 9.9. Tumeshapata summation ya FD tunayo 9.9, tunayo summation ya N. Basi tu apply formula yetu ambayo inasema kwamba mean ni sawa sawa na A plus summation ya F times D over N. X bar sawa sawa na nini? Assumed mean tumesema ni ngapi? Ni 5. Kwa hiyo ni 5.0 plus summation ya FD ni nini? Ni 9.9 gawanya kwa ngapi huku? Kwa 100. Ya, kwa hiyo inakuwa x bar ni sawa sawa na haya. Sasa tuchukue 9.9 gawanya kwa 100, tunapata ni 5.0 plus 0.099, najumlisha hapa na 5, nakuja kupata x bar ni sawa na 5.099. Hii ndo mean length, kwa hiyo itakuwa in millimeter. Ehe. Kwa hiyo inaonekana mean length 5.099 ni kama 5.1. Ehe, na kuendelea huko. Hiyo inaweza ikapatikana mita. Leo tuishie hapa kwenye upande wa mean by assumed mean method. Kipengele kingine tutakuja kusoma mode for raw data na mode for group data.
Ya, tutakuja hapo median, alafu tutaendelea na vitu vingine. Topic ipo katikati. Na nikukumbushe tu kipindi hiki cha ugonjwa wa corona, usisahau kuosha mikono yako na sabuni au kutumia sanitizer. Maona bwana. Alafu pia unapokohoa kumbuka kukava na mikono au kitambaa, na ukimaliza pia kukohoa, labda umekava na mikono, osha mikono yako, na unapopiga chafya kumbuka kudabu. Poa, shukran sana.